إنما الأعمال بالنيات.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Allahumma lakal hamdu ya Rabb. E Allah, sifa njema zote ni zako. Allah, wewe ndiye unaziendesha hizi siku na mageuzi yake yote yawe ni maonyo na mazingatio kwa viumbe. Ya Rabbi, tunakusifu na kukushukuru ya Allah kwa neema kubwa kubwa ulizotuneemesha. Umetuneemesha neema ya Uislamu, umetuneemesha neema ya kuwa na familia, unatuneemesha neema za riziki za halali, na unatuneemesha neema za afya ambazo ni neema kubwa sana, na unatuneemesha neema ya kuwa na amani katika majumba yetu na kwenye miji yetu. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba uzidumishe neema hizi na uzilinde zisiondoke. Ndugu zangu, ni wajibu wetu tuwe na mazingatio makubwa kuhusu siku zinavyokwenda mbio. Kila mmoja ajiangalie kidogo tu mipango yake ya mwaka jana, ajirudishe nyuma huko nyuma, alikuwa hajaoa akaoa, alipopata mtoto wa kwanza, jirudishe nyuma ulipoanza shule juzi tu, mara leo uko hatua gani? Siku zinakwenda mbio sana, tunawajibika kuzingatia, na tuzingatie kwamba uendaji huu wa mbio, kila siku moja inaokwenda inatusogeza kaburini, inakata umri wetu. Na si hilo tu, hiyo siku inakuwa imebeba madaftari ya matendo yetu ambayo yatakuja funguliwa siku tukikutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah ajalie tukutane naye tukiwa na mioyo iliyo salama. Ndugu zangu, Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu, sahaba huyu, siku moja alisema maneno haya: sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qabla mautihi bi thalathati ayamin yaqul. Anasema Jabir, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kufa kwa siku tatu tu, nilimsikia akisema maneno haya: la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla, asife mmoja wenu ila awe tayari anamdhania Allah dhana nzuri siku zote.
Usikubali kufa una dhana mbaya kwa Allah. Uwe umemdhania Allah vizuri, hapo ndio ufe. Siku zote mdhanie Allah vizuri, mdhanie Allah kuwa anakupenda na alikuumba, lengo ni kukuingiza peponi. Jamani, moto watu wanafanya fujo wenyewe waingie motoni, lakini Allah aliandaa pepo na ametuumba kwa lengo la kuingia peponi. Tumdhanie Allah vizuri. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyesema, Mtume anasema inna Allaha kataba alhasanati wassayiat thumma bayyana dhalik. Allah aliandika mema akawa ameshayatengeneza, yapo yanajulikana, na mabaya anayajua, kisha akayabaini kwa viumbe hayo yanafahamika. Yani huwa tumekwisha julishwa hili ni jema, hili ni baya. Akasema Mtume, faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabahu Allahu lahu indahu hasanatan kamila. Aliyekuwa amefikiria jambo jema akaliazimia kulifanya, halafu pengine akashindwa kulifanya, lakini ameazimia kufanya, tayari Allah kwa mapenzi yake anamwandikia amekwisha fanya jema kamili. Akaendelea Mtume akisema, fa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu lahu indahu ashra hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Akiwa alilifikiria hilo jema akaliazimia kulifanya na akafanikiwa kulifanya, Allah humwandikia amefanya mara 10 na humwandikia mpaka mara 700 na humjazia mara nyingi nyingi zisizojulikana. Moja tu hilo. Akaendelea tena Mtume kutuambia, waman hamma bisayiatin falam ya'malha katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila. Aliyefikiria jambo baya na akaazimia kulifanya, halafu baadaye akaona nitakuwa nimemwasi Allah, akaacha kufanya lile baya. Kwa kule kuacha kufanya kwa ajili ya Allah, Allah anamwandikia amefanya jema kamili. Ni mapenzi yaliyoje kwa Allah. Fa in huwa hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu lahu indahu sayyi'atan wahida. Lile baya kama alilifikiria na akaazimia kabisa alifanya, pamoja na kujua Mungu yupo, lakini akafanya, bado Allah anamwandikia amefanya baya hili moja. Ni mapenzi yaliyoje ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumdhanie Allah vizuri. Ndio hivi hivi alivyorekodi Allah katika Qur'ani akisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kuleta jema akalifanya, Allah humlipa mara 10. Hizo mara 10 ndio pamoja na zile zinazoendelea mpaka mara nyingi zisizojulikana. Waman jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha, na yule atakayekuwa amelifanya baya hatolipwa ila kiasi kile kile cha baya lake moja. Wa hum la yudhlamun, na viumbe hawatodhulumiwa mbele yao. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tunasikia halafu tunafanya yale mazuri. Ndugu zangu, ni ukubwa sana wa rehma za Allah kwa viumbe vyake. Allah kwa hakika anatupenda na anatupendelea kheri sana, na anatutaka sote tuingie peponi kama Mtume alivyosema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote utaingia peponi ila yule atakayekataa. Maswahaba wakastuka, wa man ya aba ya Rasulullah, nani atakataa mwenyewe kuingia peponi? Mtume akawaambia, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, atakayeniasi. Mtume hakusema ataingia motoni, akasema atakayeniasi amekataa mwenyewe kuingia peponi. Yaani tunatakiwa juhudi kidogo tu kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio nguvu nyingi, juhudi kidogo tu za utii kuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutakia mema mazuri, Hata dua namna aliyotufundisha alisema tuseme Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tumuombe Mungu, anatufundisha mwenyewe, ya Rabbi tupe duniani mazuri na utupe khairi akhera mazuri na utukinge na adhabu ya moto. Mungu mwenyewe anatufundisha kusema hivi. Ndugu zangu, hebu tumdhanie Allah vizuri siku zote. Hapa tulipo mbele yetu kidogo tu kuna masiku 10 mazuri sana, matukufu sana, masiku 10 ya mfungo tatu ya Dhulhijja yako mbele kidogo tu hapa. Hapa tulipo bado tumo ndani ya miezi mitakatifu ambayo tumekemewa kufanya dhulma kwa namna yote. Na tukisogea mbele kidogo tu kuna masiku 10 tujiandae nayo kuyapokea. Ndani ya masiku 10 hayo, ndani ya miezi mitakatifu kuna na siku moja kubwa sana, Arafa itakuja mbele kidogo tu. Hebu tuwe makini, tujiandae maandalizi mazuri kuanzia hapa tulipo, tusifanye dhulma na tuwe tunafanya vitu kama hivi. Tukifunga, kuweza kufunga jambo zuri sana, kutoa sadaka jambo zuri sana, masiku matukufu haya, kuunga udugu siku zote na kuzuia usikatike jambo zuri sana, kuwafanyia wema jirani jambo zuri sana, kuwafanyia wema wazazi na kutokuwaasi ni mambo makubwa sana. Hebu hii miezi itusogeze kwenye vitu hivyo, tumdhanie Allah vizuri kwa madogo tunayoyafanya, Allah atatupokea na kutulipa makubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni mpenzi wa walioamini, ni rafiki wa walioamini, msaidizi wa walioamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, huwa anawatoa kwenye giza kuwapeleka kwenye nuru, ila wakikataa wenyewe. Anasema walladhina kafaru, na wale wanaokataa haya walioelezwa wakapinga, basi auliyauhum at-taghut, mawali wao, marafiki zao, wapenzi wao, wasaidizi wao ni shetani na ndugu za shetani. Siku hizi kuna watu wanauza majini, majini wanauza. Anauza jini, anakusaidia jini, jini likusaidie, jini likufanyie hiki, jini likuongoze. Tangu lini jini likasaidia mtu na kuongoza mtu? Jini amepewa kazi zake za ibada zake. Akimsogelea mwanadamu, jini huyo ni muasi, anamtaka na mwanadamu aasi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo anavyosema, inna ja'alna ash-shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, tumewafanya mashetani kuwa ni marafiki wapenzi wa wale wasiokuwa na imani. Ukiona mtu anamsogelea sogelea jini na anakwambia mimi nina jini, mimi nasaidia jini na kusaidia na wewe upate jini, huyo imani imempungua au imekwisha labda. Hebu tuwe makini kidogo na ubabaishaji wa namna hii. Na masiku haya makubwa haya matukufu yawe yanatuongoza katika hili. Ukimsogelea jini akawa ndio rafiki yako, mwisho au aya hii inamalizia ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Hao waliokataa maagizo ya mwanzo ya Allah kuwa ndio rafiki yao, wakawa hawataki, wakawa ni marafiki wa shetani, hao ni watu wa motoni, humu watakaa milele. Allah atulinde na hali hiyo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi sunnati nabiyyil karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, as-sira'u baina al-haqqi wal-batil mustamirun ila qiyami saa. Mapambano kati ya haki na batili yataendelea mpaka kiyama kisimama. Tangu baba yetu Adamu alipowekwa pale akafundishwa namna ya ibada, pakaanza mapambano ya haki na batili. Ibilisi akakataa kutii amri na akasema, mimi hawa nitakuwa adui yao siku zote, nitawapambia siku zote. Sasa Ibilisi anao askari wake wengi tu, naye ameahidi nitawapambia huku huku huku, utakuta wengi si wenye kushukuru. Kwa hiyo hebu tuliangalie vizuri pambano hili, vita hii, tena vita ya kiumbe ambayo wala humuoni. Vita kubwa sana.
Sasa unajisogeza sogeza kwa kiumbe usiyemuona, alafu ametangaza uadui wako, wewe unasema huyu rafiki yangu. Waumini Allah aliwaambia hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shetani kwenu ni adui, mfanyeni adui. Sasa inakuwaje wewe rafiki yako? Jini anayemsogelea mtu ni shetani muasi. Vipi unamfanya awe rafiki eti atakusaidia? Akusaidie nini? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surat Al-An'am aya 122, a'udhu billahi minash shaitani rajim, aw man kana maitan fa ahyaynahu. Hivi yule aliyekuwa amekufa hapa hapa duniani, amekufa tukampa uhai, tukamfufua. Amekufa alafu tukamfufua. Mungu, kumbe kuna mtu amekufa kifo hiki alafu Allah anamfufua. Ufaji gani huu? Huu ni ufaji wa mtu anapokata mawasiliano na Mola wake, hana mahusiano naye, akakata mahusiano na viumbe wenzake, mahusiano mazuri aliyotaka Mungu, akakata mahusiano hata na wazazi wake, akakata mahusiano mazuri hata na nafsi yake mwenyewe pia akaifanyia uadui. Huyu mtu anahesabiwa amekufa. Yaani mtu utoke nyumbani una pesa ukanywe pombe ili upoteze akili, si umekata mahusiano mazuri na nafsi yako? Ukavute unga ili ukose akili, umekata mahusiano na nafsi yako, ushakufa wewe. Mungu anasema sasa, Allah anabaini, aw man kana maitan fa ahyainahu, hivi mtu aliyekufa kifo hiki tukamfufua akatambua mahusiano yake na Mola wake na ndugu zake na nafsi yake, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas, tukampa na nuru ya kuweza kutembelea katika watu, anajua hili safi anafanya, hili baya anaacha. Kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha, hivi huyo anaweza kufanana na yule ambaye bado yuko gizani amekufa wakawa wako sawa sawa? Jibu ni kwamba hawezi kuwa sawa sawa. Lakini sikiliza maneno ya mwisho, kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun. Sasa hilo la kuwa hawawi sawa kwa wale waliompinga Allah, wanasema tuko sawa tu, wewe unakunywa pombe, mimi sinywi, sijui mimi nakunywa pombe, wewe hunywi, wewe umeoa, mimi na mwanamke mmechukua, tuko naye nyumbani, wote sawa tu, huyu mwanamke na mwanamke. Ala, teja anamwambia mtu mwingine naye wako sawa pia. Sawa vipi? Wewe umekufa. Lakini imepambwa hivyo kwa watu waliompinga Mungu. Wewe unaishi bila ndoa na mwenzio anaishi kwa ndoa, mnasema mko sawa. Mko sawa vipi? Nafsi yako inakusuta. Hatuko sawa. Sasa huyu aliyefanywa hai baada ya kufa atakuwa sawa na ambaye bado yuko gizani amekufa? Hawako sawa. Allah anatutaka tuwe hai. Sasa sikiliza baadhi ya vitu vikusaidie na vinisaidie mimi, uone vipi Mungu amekupenda kwenye vitu hivyo, na ikiwa huna manake jisogeze kwa Allah ili uwe navyo. Ni juhudi kidogo tu. Ndugu zangu, ukijiona umepata taufiki ya kumtii Allah na ukawa mwepesi kwenye utiifu, hujisikii tabu, jua Allah amekupenda. Na yule ambaye hajapendwa anaweza akasema sasa si yule si amependwa, mimi sikupendwa, sasa nitafanyaje? Na ni kufanya juhudi ujipendekeze. Watu mpaka wakajiita chawa wa mtu, si wanakuwa wanajipendekeza, huyu chawa wangu, manake huyu amejipendekeza kwangu, si ndio hivyo? Chawa wako amejipendekeza. Sasa kwa mtu unajipendekeza, kwa Mungu kwa nini usijipendekeze? Jipendekeze akupende, akupe taufiki ya kumtii. Ukijikuta kwamba unaweza kusaidia kheri inapoletwa kwako, na ikawa viumbe wa Mwenyezi Mungu wanataka huduma kwako, hata bila ya kusema tusaidie, lakini ukajikuta kwamba huyu anahitaji msaada wangu na we ukaweza kumsaidia, we jua Mungu amekupenda. Na ukiwa we huko hivyo, manake hujajipendekeza kwa Allah, ndio maana hujapata fursa hiyo. Ukiona Allah amekufanya wewe ni mtumishi wa dini yake kwa namna yoyote ile, jua Allah amekupenda. Na ukijiona hutaki kuitumikia dini ya Allah hata kidogo, hujapendwa. Na ukiwa hujapendwa, manake hujajipendekeza. Jipendekeze kwa Allah upendwe. Allah atujalie kuwa katika hao. Siwezi kuyachambua yote hayo, ila ninakupa mfano mmoja tu. Ukitaka kujua Allah amekupenda, angalia wapi amekuweka.
Uko wapi wewe? Position yako ipi? Kama amekuweka ndio kwanza unapigia watu disco tu saa zote ni kuwatangazia watu njoni kwenye disco, njoni kwenye disco. Position yako iangalie vizuri. Lakini ukiona mtu kwa mfano, mtu mmoja alfajiri anasema as-salatu khairun minan naum. Hebu fikiri watu wote wamelala, yeye Mungu amemchagua anamwambia amkeni mkaswali ni bora kuliko kulala saizi. Huoni kama Mungu kuna sehemu amemchagua huyo? Sasa hii ni sehemu moja niliyohitaji, ziko nyingi. Ukitaka kujua Mungu amekupenda, angalia wapi amekuweka. Na dalili nyingine ya pili, je, hilo ulilonalo utapenda uone watoto wako wamerithi wamekuwa kama ulivyo? We teja, unapenda ukiona mtoto naye awe teja? Mlevi, unapenda na watoto wako wote wakurithi wawe walevi? Mzinifu, unapenda watoto wako nao waje wakurithi wawe wazinifu? Ukiona unachukia hilo, manake hiyo nafasi sio nzuri, acha, jipendekeze kwa Allah. Na miezi mitakatifu hii ni ya kutusogeza kwa Allah, tukumbuke wapi Mungu aniweke mimi na mimi niwe nimependwa. Jipendekeze kwa Allah ili Allah akuweke kwa sehemu hiyo. Mama Aisha radhiallahu anha anatuambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema maneno haya, ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Amali inayopendeza kwa Allah ni ile inayodumu, mtu akaweza kwenda nayo siku zote, hata kama amali hiyo ni ndogo. Kwa chunguza, una kitu chochote kinachomfurahisha Allah unaweza kukifanya kila siku? Kidogo tu, lakini nakifanya kila siku, nacho, dumu nacho. Jiangalie Mungu amekuweka position gani unakwenda nayo. Na hata watoto wangu wakinirithi nitafurahi, ndugu zangu wakiniona hivi nafurahi, hata kama ni ndogo, dumu nayo. Allah atujalie kuwa katika hao. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma taf'alun. Qumu ila salati yarhamukum.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.